Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii ya leo inahusiana na mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Lulu Abbas almaarufu kama Lulu Diva. Sasa ni kwamba Lulu Diva ameibuka na kumwagia sifa kibao msanii wa sanaa za movie na pia vile vile vichekesho anayekwenda kwa jina la Idris Sultani na kudai kuwa hakuna mwanaume kama yeye. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lulu Diva ameandika kuwa hakuna mwanaume mzuri kama mshindi wa Big Brother 2014 huyo mwanakaka anayekwenda kwa jina la Idris Sultan. Sasa vile vile kwenye mahojiano ambayo alifanya na moja kati ya vyombo vya habari huko nchini Tanzania, Lulu Diva ni kwamba alitakiwa afafanue kwa nini ameamua kumwagia sifa hizo huyo jamaa anayekwenda kwa jina la Idris. Alisema kwamba ameamua kuandika maneno hayo kwa sababu kaka yake huyo ni yeye kwa yeye mwenyewe amemwona kwamba ni mwanaume mzuri zaidi ukifananisha na wanaume wengine Bongo. Lulu Diva alisikika akisema kwamba ndiyo, ni kweli nimeandika hivyo kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa sababu Idris ana muonekano mzuri jamani, kwani we huoni? Halafu na pia vile vile kila siku mi huwa namwambia hata tukionana, sema nikiona haamini ndio naamua kuposti na kuonyesha msisitizo. So Lulu Diva aliweka wazi kuwa yeye na Idris ni ndugu, kwa maana kuwa ni mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa. So that's it, hicho ndio kitu ambacho Lulu Diva amefunguka, instead of all that stuff, yani kuhusiana na kumsifia Idris, lakini still kumbe wao ni ndugu. So that's it. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile usikose update zote tunazodondosha katika channel hii kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Asante.